Mechi umeionaje mzee?
Mechi nzuri ya timu imecheza mpira, inaonekana kabisa timu ikicheza, na sisi tunaojua mipira tunaonaga mbali. Mimi nilivyomuona tu huyu kocha, japo kipindi cha kwanza anasajiliwa tulimkubali kutokana na klabu yetu imemchagua kama kocha. Kwa hiyo kama kachaguliwa hauwezi kumkosoa kama hujamuona akiwa anacheza uwanjani, si ndio? Ila tulivyoona uwezo wake katika mechi zake, katika mifumo yake ya uchezeshaji uwanjani, tukaona atoshi bwana Pantev kuwa katika benchi la Simba. Ukitoa tu mifumo ya uwanjani akicheza akiwa anafundisha, pia hata ukiangalia katika romance zinazoendelea kwamba ana vyeti sijui na nini, ukiangalia atoshi. Si mimi nilifika mbali, nilitoa nikasema kabisa kwa kocha huyu Simba haitofika popote. Kwa nini? Niliona Simba ina wachezaji wazuri na pia niliona Simba ina wachezaji wenye quality, lakini shida ya Simba ukiangalia kwamba mifumo ya
Wazuri akina nani? Nzuri nani pale? Mzuri nani pale Simba sasa hivi? Mzuri nani? Mzuri nani?
Anakuambia mzuri nani?
Mzuri nani? Nimekuja mzuri nani?
mimi siwezi kuongea na mtu ambaye sio mpira kwa sababu haelewi tunazungumza nini, hajui mpira kuja kubishana, kufanya interview.
Unajua mpira, wewe unajua mpira gani mzuri nani? Nakuuliza mzuri nani? Sema mzuri nani? Magoli kasema kwa sababu magoli.
Ndio shida, mtu kashakunywa vitu vyake hapo, hujui kichwani ana nini, kwa sababu hajui tunazungumza nini. Mtu anakuja sisi tunazungumza mpira, umeelewa?
Kama vile ana jezi ya njano njano hivi.
Si nani hawa wametumwa, si wachawi wenyewe hawa. Hawa wachawi wamejua tuoge leo wameshindwa, ndio wanakuja wanalopoka lopoka tu hapa, umeelewa?
Kwamba leo ameshindwa kuloga.
Sasa unavyoona Simba na wachezaji wabaya, Simba na wachezaji wazuri, Simba na wachezaji wenye quality, umeona? Na mimi nilikuwa naomba uongozi wa Simba kama unaweza ukanisikiliza labda kwa maoni yangu, umeona bwana, tusijipe pressure. Unanielewa vizuri? Tusijipe nini? Pressure. Kama inawezekana tu twende hivi vile leo tumecheza mechi ya leo, twende Jumapili na Matola yetu hivi hivi. Kocha mweusi.
Asibadilike mtu.
Twende na kocha mweusi Jumapili na Azam. Tukishinda twende klabu bingwa na kocha mweusi. Hivi hivi mimi naamini tushajaribu tu, ashakuja Muhindi kocha hapa, ashakuja Mwarabu, ashakuja wazungu, ashakuja, hakuna chochote. Hem, tujaribu kwanza makocha weusi. Twende na kocha mweusi kwanza tuone. Umeelewa vizuri? Angalia mpira unaochezwa leo. Na unaweza ukasema Mandao usinielewe. Kwa sababu nikipiga tathmini mechi alizosimama Matola kwenye benchi ndio mechi pekee Simba imecheza mpira mkubwa, na ndio mechi Simba wana Simba wanaondoka na furaha na magoli mengi.
Magoli mengi.
Mechi zote tatu Matola alizosimama kwenye benchi Simba anaondoka na magoli mengi. Mpira unachezwa kuonekana, wachezaji ndio hawa wanaotumia. Kwa nini tusiwaamini makocha weusi? Kwa mimi naomba viongozi wa Simba tusijipe pressure. Tuende hivi hivi na kocha wetu mweusi Kipala. Tunaenda naye tuone. Mimi naamini Simba atafanya vizuri zaidi. Yeah.
Bana, leo amecheza kwa mara ya kwanza BAJABER, touch yake ya kwanza nafunga goli. Unaizungumziaje hii?
Na kuhesabia watu. Chukua Chama, Pacome, Aziz Ki, nani mwingine tumjumlisha.
Chama, Pacome, Aziz Ki.
Aziz Ki jumlisha. Alafu fanya mara 4 ndio yule mmoja. Nisikilize. Wewe usibishe. Chukua Chama, Pacome, Aziz Ki, wajumlisha fanya mara 3 ndio yule mmoja.
Naam mtaalamu. Ndio.
Yule mchezaji kwanza ujue kuna mtu, kuna watu wanaelewa mifumo ya mpira. Akitoka kwa akiingia ndani ya box anabadilika. Anakuwa Messi. Yaani akiingia kwenye box akili yake inakuwa inabadilika, anajisi yupo Ulaya. Kuna ndoto zinamjia kama yupo UEFA hivi. Kwa akili zinakuja za Messi Messi.
Za UEFA UEFA.
Anapiga zile pasi za mwisho. Kuna ile goli umelenga vizuri. Wewe ushawahi kumwona mchezaji gani kuingia na kuingia touch ya kwanza anafunga goli? Wachezaji design ile ni adimu kuwapata duniani. Sisi wana Simba sio wajinga kumlilia yule acheze uwanjani. Sisi wana Simba sio wajinga kumwimba leo pale uwanjani ili acheze. Tunajua uwezo wake, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mwenye graphic person yule mchezaji. Sisi Simba katika wachezaji wa msimu huu, si msimu ndio tumesajili wachezaji wenye ubora mkubwa. Hapa namuongelea Morris Abraham. Mchezaji hatari Morris, unaweza kumpeleka akaenda akacheza Madrid tena akacheza UEFA na akawa anafunga magoli. Kama hujui, sisi tumetoa ofa, Man City wanamtaka Morris Abraham.
Man City hii ya Pep.
Sisi tukaambia tupeni Mbappe. Nani yule striker anaitwa nani?
Haaland.
Tupeni Haaland, mtupe na bilioni 2. Haaland na bilioni 2 mtufungashie ndo tuwape. Huyu Morris Abraham ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mwenye confidence na mwenye touch, anacheza mpira wa science.
Tuwape Morris.
Unaona kabisa uwanjani anacheza mpira mkubwa. Ni nadra kuwapata wachezaji design ile. Ndio maana mimi ndani nimesema Simba kipindi nafanya vibaya, shida sio wachezaji. Mimi kila siku nahubiri, mimi najua mpira na jicho naona. Na mimi nilitoa ushauri kwa viongozi, achaneni na huyo matatu, atatuua. Viongozi wa Simba wametuelewa. Utofauti nadhani unauona sasa hapa.
Pantev alikuwa anamweka Kagoma benchi. Kagoma ndio namba 6 alipeleka Simba fainali. Sio tunamtumia msimu uliopita.
Shikisho.
Pantev alikuwa anamweka hawa benchi. Ndio namba 10 yetu anapeleka Simba fainali, unamweka benchi. Tunaenda ugenini anamweka Morris Abraham benchi, Messi, yani unamweka X Factor benchi, unamweka X Factor, unamweka benchi.
Morris Abraham.
Anakaa benchi. Yaani yeye ndio kilainishi wa timu, unamweka benchi. Sisi tunajua mpira.
Kwa tatizo Simba ilikuwa ni kocha
Sisi tunajua, sikiliza, mimi sikurupukagi. Mandala analopoka ninachokiongea Simba kitokee. Sisi manabii, mimi nabii wa mpira.
Eh?
Mimi nabii.
Nabii Mandala.
Sijawahi kuongea kitu ambacho kijawahi kutokea. Lazima kitokee kwa sababu mimi na jicho la kuona mbali, naona kule. Shida ya Simba ilikuwepo sio chochote wachezaji. Hamna timu yenye wachezaji wenye quality msimu kwa ligi kuu kama Simba. Ndio timu pekee na wachezaji wenye quality kubwa. Shida ipo na ndio mimi hadi viongozi na walaumu. Kwa nini mtuletee makocha design ile? Ndio maana washauri viongozi wa Simba. Twende na huyu kocha wetu nani mweusi, kocha mweusi. Mimi namuita kocha mweusi. Twende na kocha wetu mweusi huyu, tutulize akili, tutafute kocha, tusimlete tena meneja. Ile sio bashe.
Kwamba meneja na
Simba sio ba. Tusilete si meneja, tutaki meneja sisi.
Kwamba uwe na meneja.
Hatutaki meneja, tunataka kocha. Watulize akili, watulie na Matola, kocha mweusi, twende naye. Kama tunahitaji tutafute kocha, tutafute kocha kweli. Na ushauri mwingine, kama tutamleta kocha Matola tumbadilishe kitengo, tumpe cheo. Kama tunataka tumpe cheo cha meneja, tumpe meneja Matola. Haya, meneja benchi la ufundi. Kocha aje na kocha yake msaidizi.
Ikitokea mkafungwa sasa, mtalaumu tena kwamba Matola bwana hatoshi na nini.
Tunaangalia tunafungwa kwa nini? Mimi siachi kusema bila kupiga kelele, Mpanzu asingecheza kiwango kile. Narudia, huruma sio malezi.
Leo amecheza vizuri kwa upande wako.
Kelele, kwani hujamuona Mpanzu? Akifungua clip Mandala analalamika na mlaumu Mpanzu, kwani unacheza vibaya? Mchezaji anapocheza chini ya kiwango, usipomwambia ukweli hajui. Inawezekana binadamu anakosea, hajui kosa lake. Unapomkumbusha unasababisha ka review mechi akaangalia anakosea wapi. Akiangalia kweli Mandala nake kulaumu nimecheza vibaya. Mechi inayofuata lazima afanye nini? Ajitengeneze. Umeona sema wachezaji, usipomsema, usipomwambia ataona wapi makosa yake. Sio sana anavyojirekebisha sasa anavyocheza. Kelele ambazo sisi tunazipiga, ujumbe unafika kwa wachezaji.
Wanasema Mpanzu anatembea na mkataba upande wa pili.
Sisi hataki kujua, atajua wenyewe. Hayo sisi hatupo. Huko sisi hatupo sisi. Sisi timu yetu bwana sio ya vikoba ya kuchangiana changiana, sio timu ya vikoba. Sisi umeona sisi ndio mchezaji mmoja kacheza vizuri, bonus anapata kwenye klabu. Sio timu ya vikoba. Mchangiane kama vikoba, si vikoba nini, ile sio timu ya vikoba. Hii ni Simba Sports Club. Mchezaji kama mchezaji ana mshahara mkubwa, bilioni mchezaji analipwa pale, kuna mchezaji analipwa milioni 700 kwa mwezi, kuna mwingine analipwa milioni 200 Simba. Yeah.
Eh bana, sawa sawa. Yule jasusi mmemkuta, mmempata au bado?
Sasa mwanga ushakata. Interview waendelee.
Iko sawa bado.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.